Sema usemavyo, nenda Mara, nenda kokote utakakoenda. Ukiuliza habari ya kilimo, wanasema kamuulize Hasunga. Unajua ninyi watu wa kata hii sio wa kawaida. Inaonekana mkimnyoshea mtu na mkimpatia kula, anaendaga na rais huko anamwamini moja kwa moja. Lakini ni heshima yako pia, si ndio? Sasa mimi nilipoangalia huyu jamaa tayari ameshakuwa waziri, nikaona kumtikisa tikisa huyu sawa na kutikisa uzi wa Magufuli. Na mimi naogopa sana kushughulikiwa. Maana kama unamsumbua Magufuli anaweza kukushughulikia. Nikasema hii heshima ya Hasunga ni heshima ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuheshimisha, tulikuwa tunaitwa wachuna ngozi. Uongo kweli? Yaani wewe ukienda Dar es Salaam ukisema nimetoka Mbozi, sasa ndio wachuna ngozi wanaanza kukuogopa, si ndio? Lakini sasa hivi sisi tunaitwa waziri wa kilimo. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo tuko haba. Sasa namtikisaje mtu kama huyo? Nikasepa zangu Mbozi taratibu. Wakati huu sio kubabaisha, naangalia nguvu. Alafu mbauzi isalizi wakusanjira wakutata utata simwivuye. Wanaungana sasa, si na vyama gani? Wameshashindwa mapema. Wameanza kusema jamani, Magufuli hatumuwezi, tuungane. Hata wakiungana vyama 1000 biashara yao ilishakwisha. Wewe unaweza ukashindana na mtu corona imelala mbele? Unaweza ukashindana naye? Mafisadi wamelala mbele, wewe unaweza ukashindana naye? Hivi si unataka kuumia tu. Alafu kama hamjui huyu nani anaitwa Tunda, huwa jina lake nashindwa kulitamka. Ana marisasi mwilini anasemaga mwenyewe. Sasa kama unamsogelea yanaweza kufyatuka. Ninyi mnaomsogelea mwe mnaangalia sana. Yule sio kusogeleana. Ni hatari, si ndio? Kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, si ndio? Na huyu mimi namwita Musa wetu. Mtu yeyote anayewatoa mahali ambapo tusingeweza kutoka sisi, huyo ndio Musa wetu.